Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wananchi, Yanga ubingwa kwa mara ya pili mfululizo, hii mnaizungumziaje?
Naam.
Lakini pia furaha yenu ikoje wananchi?
Mara ya pili mfululizo NBC, mara ya 29 katika rekodi za Tanzania. Hakuna mtu aliyefikia hapo au timu ambayo imefikia hapo. Kwa hiyo tunajivunia na ni kitu kizuri kwenye upande wetu. Tumetangaza ubingwa na bado makombe mengine au mashindano mengine bado tupo kwenye mashindano na pia tuna nafasi nzuri. Nikizungumzia Azam Federation bado tunaenda kucheza nusu finali ili kuingia finali na kwenda kubeba. Yaani hilo liko wazi. Kwa hiyo hii NBC ambayo tayari tulishabeba kwetu sisi ni faraja. Lakini pia kiu yetu kubwa sana na Watanzania pia kuleta kombe la shirikisho ambalo ni la kafu mahali hapa. Na tayari tumecheza mechi ya kwanza nusu finali na tumeshinda mahali hapa na Marumo. Mechi yetu ya marudio itakuwa ni tarehe 17. Kwa hiyo pia tuwadhihirishie Watanzania haya mataji ambayo nimeyasema matatu ya mzunguko, ikianza NBC tayari tunalo mkononi, Azam Federation hilo tunalo, alafu na kombe la shirikisho pia tunawaahidi Watanzania tutaleta.
Nadhani ubingwa ambao Yanga ameupata msimu huu imechagizwa na nini zaidi, na bado ana michezo tayari mkononi, ana michezo miwili mkononi?
Kwanza kabisa ni fedha. Nikizungumzia fedha, yani uongozi mzuri, kabineti nzuri ambayo inaongozwa na Engineer Hersi au Bei wa Yanga, pamoja na uwekezaji mzuri wa GSM, tajiri kweli ambaye hajakopa, anaujua mpira na anaupenda mpira. Hicho kitu ndo cha kwanza kimechagiza kwamba sisi kwenda kupata ushindi au kupata ubingwa mfululizo. Ukiwa na hela hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana juu ya wachezaji kuwalipa vizuri, kuwapa morali kwa sababu wanafanya kazi, wanalipwa vizuri, mishahara mikubwa, na pia hata hapo ikitokea la kutokea ni lazima uweze kusajili. Kama ni dirisha dogo basi unasajili wachezaji wazuri. Tumemleta Kennedy Musonda, ili ilikuwa ni kwamba ingizo jipya ili liweze likasaidia nguvu, lakini kama sio fedha hatungekuwa tumekamata ubingwa kama sasa hivi. Tumekamata ubingwa kwa sababu uongozi wetu uko stiri na fedha ipo.
Unadhani mtani wako amefeli wapi msimu huu, kwa sababu amekosa ubingwa kwa mara ya pili mfululizo? Nadhani mwaka huu kwa Simba, watani zako ambao mwaka huu umeonekana kuwa mwaka mgumu kwao, kitu gani kimewafelisha?
Mimi nirudi kisoka tu, janja janja nyingi zimefanyika katika uongozi wao. Waliahidiwa wanaletewa wachezaji wazuri au inawekwa fedha nzuri kwa ajili ya usajili, lakini hawajasajili vizuri. Na pia wachezaji wao wamekuwa na misimu mfululizo kama minne mitano. Hiyo inasababishwa na kutokuwa na kipato. Unajua ukiwa umemng'ang'ania mchezaji hata kama kashuka kiwango, huwezi kumpata mchezaji mwingine kwa sababu huna kipato. Ndio hicho kitu ambacho kimesababishwa. Yaani kikubwa zaidi kwamba tajiri wao ni janja janja. Kwa hiyo kama mwaka huu wanaweza kuamka watani, sisi tunachotaka ushindani kwenye mpira, tunachotaka ili tuusogeze mpira wetu wa Tanzania, tusiweke ujanja ujanja, wale wapiga dili wote waondolewe ndani ya Simba. Nikimaanisha hivyo kwamba hata yeye mwenyewe Mo wampokonye ile timu, wampe mtu ambaye anajua uchungu wa ile timu ili waende kuwekeza vizuri, aweke fedha kweli. Anadanganya ameweka bilioni 20, kumbe hajaweka hata shilingi 100. Hivyo wewe niambie, wachezaji kama wakina Okra sawa, au akina Kanuti ni mchezaji wa kusajiliwa bilioni 1 au kwenda mbele au milioni 500 na kuendelea. Sasa sana 100 au tena wamepiga dili. Kwa hiyo kitu ambacho kimesababisha wamekosa ubingwa, wamejifariji kwamba tuna wachezaji wazuri na tuna kikosi kizuri na kwamba tumesajili vizuri, kumbe zilikuwa propaganda za uongozi wao kwamba hawakuwatendea haki. Lakini kwetu sisi tuna furaha kwa sababu hicho kitu tulikuwa tunakitegemea. Lakini ukirudi kwenye machungu ya mpira wa Tanzania, ili tuweze kuukuza, ni lazima tuambizane ukweli. Jamani, tukitaka tusogee, tutengeneze timu kweli, tutengeneze wawekezaji wazuri ili tuweze kupata wachezaji wazuri waweze kupandisha mpira wetu. Lakini hizi zitakuwa ni janja janja tu, kila siku tunaenda tunaishia. Kama ukiangalia ushindani mzuri ni habari za kimataifa, lakini kimataifa wamefanya vizuri, wamesogea, lakini sio hatua ya kusogea, lakini angalia wamefuzu vipi katika kuingia kwenye robo klabu bingwa. Wameingia kama best loser tu kutokana na timu zenyewe zilikuwa na wasiwasi kwenye kundi lao. Unaona, ikiwemo Raja ilikuwa ndio ya kwanza, lakini Simba yenyewe ukigeuka Vipers na wale waliopigwa 7 bila Oloya si Oloya, ni wote walikuwa ni sehemu ya wasiwasi na wakatolewa wote. Kikubwa zaidi Kikubwa zaidi ni waonye au niwakumbushe watani wenzangu, nikiwemo mashabiki, muangalie sana uwekezaji wenu na viongozi wenu. Acheni na habari za wazee hao. Wanapiga propaganda, wanakula hela, lakini hakuna matokeo ya kuleta wachezaji wazuri. Kama walishindwa kumchukua Manzoki tu kwa kuvunja mkataba wa milioni 900 ambayo ni hela ndogo, haijafika hata kwenye B. Sasa wataweza kusajili mchezaji mkubwa mwingine? Hakuna. Kwa hiyo hicho kitu ambacho kimesababisha kukosa ubingwa, propaganda zilizidi kwao, ndo wakang'ang'ania wakina Onyango, wanashindwa hata kugeuka. Ndio.
Umesikia nyingine ile ya Baleke kule, nasikia Baleke timu yake wanataka kumuuza Ulaya. Bwana Simba itakuwaje? Baleke huyu kaja juzi moto aliyouwasha, akiondoka Baleke itakuwaje? So atakuwa anaanza upya kila siku. Bwana Baleke akiondoka, huyu anaonekana sasa hivi kumsumbua kweli Mayele, japokuwa kaja katikati ya msimu. Vipi hii kwa mtani wako?
Ndio. Ni uwazi na ukweli ndo kitu ambacho kinaenda kufanya kazi. Unajua mikataba mingi sana ya wachezaji wa kwetu hapa Tanzania ilikuwa haiweki wazi. Ndio maana ulikuwa unaona watu wanagoma, wengine wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi kutokana na uwazi. Sasa Wakongo wenzetu wale TP Mazembe wana uongozi mzuri. Sawa, walipoona propaganda zinazidi, yani aliyepewa mkononi mchezaji hatangazi kama huyu jamani wa kupewa. Lakini waliotoa ndio wametangaza. Si unaona aibu hiyo? Tena ya taifa, tena mchezaji wa mkopo, mchezaji mzuri kama yule. Sasa kama mchezaji mzuri, hakuna hata kificho cha kusema kwamba huyu ni mchezaji wa kwetu tumemiliki na tumefanyaje, imekuwaje kwaje, watu wamenyambua tu kwamba huyu ni mchezaji wetu na tukitaka tunamuuza kwa muda wote, kwa sababu huku alikuja kwa ajili ya matatizo tu. Kwao ligi kule imesimama, sio kana kwamba Baleke alikuja hapa labda akuze kiwango afanyaje. Alitafuta sehemu ya kufanya au ya kuweka mwili wake sawa kifiziko, kwamba kwao kule ligi imesimama, imechezwa tu mechi 7. Unaona, hata ukiangalia kwa sasa hivi mpaka leo bado imesimama. Kwa hiyo wachezaji wengi wakawa wanaomba watoke kwenye ligi au kwenye nchi ambazo ligi zao bado zinacheza, unaona. Lakini kwa hiki ambacho kaenda kukionyesha, wana haki wa Kongo kusema bwana, tunachukua cha kwetu, cha kwake cha kwake tu. Cha kwake cha kwake. Kwa hiyo wakimchukua hamna shida. Umewahi kusikia Mayele anachukuliwa na nani? Hakuna. Kwa hiyo hizo janja janja zote nirudie kusema,
Niliwahi kusikia tu wale wamekuja kimkopo kina Bangala, kina Juma Shabani.
wangekaa miaka yote hii, hiyo fedha iliyopo hapo, kuna mchezaji anaombea kuja kwa mkopo. Hiyo Simba yenyewe wote wanaomba usiku na mchana waje huku. Usiku na mchana Simba, wachezaji wa Simba wanaomba usiku na mchana wahamie ng'ambo ya pili kwa sababu fedha iliyotakata.
Wachezaji wa Simba. Hata Onyango yule akija sawa.
Onyango hawezi kuja. Onyango hawezi kuja Yanga hata siku moja. Yaani hata kama scout wetu au wale wasajili wakuu ikiwemo akiongozwa na Engineer Hersi, hakuna, hawezi kupokea mchezaji hata kama anaumwa namna gani.
Wewe mchezaji gani sasa pale ambao unamuona?
Sio mchezaji gani ninayemuona, nimekwambia wanatamani kuja, lakini sisi hatujaona mchezaji.
Kidogo kidogo ambao unasema huyu akija sawa hata kama anatamani.
Wanatamani kuja, lakini sisi hatuoni kama kuna mchezaji pale. Ndio.
Bwana, umesikia kiongozi wao jana ameomba msamaha kutokana na usajili ambao aliufanya.
Ndio maana nakwambia ni janja janja. Kaomba msamaha kwa mgongo wa pili kwamba ninaomba msamaha, hiki kitu sikuenda kukizingatia. Kwa hiyo nyuma ya pazia yule amekuwa ni janja janja nyingi sana. Mara anasema hii timu ina hasara, mara uendeshaji wake ni mbovu, mara anasema hivi. Leo hii anasema bwana, ninaomba msamaha kwa sababu ya usajili mbovu. Hawa ambao niliwapa kipaumbele cha kwenda kusajili hawakutendea haki usajili. Je, fedha uliwapa? Wewe unampa mtu milioni 500, unataka timu nzima. Sio atakuletea wa milioni mbili mbili. Ndo wale waliozolewa wa milioni mbili mbili. Ina maana kwa hiyo kitu ambacho kimeenda kusababisha ni usimamizi ni mdogo ambao sio unasababishwa na viongozi tu, unasababishwa na kiongozi wao mkubwa mtoa fedha. Ukiona mtu anakula nyama kagaramia, unaona, na anakula matembele haya.
Mapesa, hebu wape neno moja la mwisho watani zako msimu huu wameondoka patupu. Hebu wape hata pole basi.
Na pole ni haki yao kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kupata hicho kitu. Sawa, lakini kubwa zaidi waendelee kukaa. Tutachukua mfululizo mara 5, tena awamu nyingine mara 5, ina maana mara 10. Lakini kubwa zaidi waangalie wapi walipokosea. Lakini lingine ambalo la kuweza kuhimili au kuwapa kifua mbele, sisi wanaume tumeingia, tunaleta hili kombe la shirikisho nyumbani. Kwa hiyo waendelee kujifundisha kwetu.
Sawa, waendelee kujifundisha kwetu hata kama kwa siri siri.
Wanakubali kujifundisha kwenu.
Leo yenyewe tunacheza. Robertinho ameshika peni na karatasi pamoja na Juma Mgunda akashika peni na karatasi, anaangalia Nabi anafanya kitu gani ili atakaporudi awamu nyingine, kwa sababu hapa tayari wameshamaliza. Wameshamaliza, yani game zao zimebakia mbili, lakini game ambazo hazina faida, hawajui wanashindana na nini. Unaona? Kwa hiyo kikubwa zaidi wakae chini, waangalie mechi kuanzia ya kwanza tuliocheza ya ligi kuu, sawa, na mechi zingine za FA na mechi zingine za kimataifa, waangalie sisi tulikuwa tunafanya nini ili mwakani waondoke nalo.
Bwana Mabuza, shukrani.
Asante sana.
Asante.